Ili wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Oya, how you doing? Hopefully uko good na unaendelea na harakati ama unaendelea na mishemishe zako za kuweza kuhakikisha unaingiza pesa. Unaambiwa kwamba kibaya kuiba bana, alafu kizuri kula na ndugu yako na usisahau masela yako. As always, mimi ni Johnny Martin, nete certified hustler aka Real Boy Ever. Kwa sasa hivi ukiwataja wasanii ambao wana mafanikio sana Afrika, huwezi ukaacha kumtaja ama huwezi ukaacha kumention jina la Diamond Platnumz, lazima litasikika ama lazima utamtaja kwenye hiyo orodha ama listi ya wasanii bora na wasanii ambao wana mafanikio. Achilia mbali maisha yake binafsi ambayo pengine hayatuhusu sana, tunachotakiwa kuangalia ni kitu gani ambacho ameweza kukifanya kwenye game ya muziki na ni vitu gani ambavyo ameweza kufanikisha kupitia muziki ambao anaofanya. Always tunaangalia yale mazuri tu, mabaya tunaachana nayo. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinachotakiwa. Mafanikio aliyonayo mtu mzima Diamond Platnumz, amefanikiwa kumiliki vyombo vya habari, lakini pia anamiliki digital platform ambayo inatumika kwa ajili ya kuuza muziki na ameweza kutoa fursa za ajira kwa vijana wengi sana ambao walikuwa ni majobless, wamekaa mtaani hawaoni ramani, lakini jamaa kupitia mafanikio ambayo anayo ameweza kufanya pia watu wengine wameweza kufanikiwa kupitia yeye. Sasa kitu ambacho kina trend kwa sasa hivi ni all about Wasafi Festival ambayo tayari imesha happen ama imeshafanyika katika mikoa mitatu. Ilianzia pande za Mtwara na wakaenda pande za Iringa na sasa hivi tayari imeshafanyika pande za Morogoro. Hiyo ni mikoa ambayo tayari Wasafi Festival ambayo imeshafanyika. Listi ama orodha ya wasanii bado inaendelea kutajwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na listi ya mikoa tayari ipo kupitia kwenye moja kati ya tweet ambayo jamaa alishawahi kuitweet, na mzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, ambayo imeonyesha mikoa ambayo wataenda kufanya show ya Wasafi Festival ambayo inaendelea, na ndo habari ya mjini sasa hivi kama ambavyo wanasema yeye mapinduzi ya burudani kupitia Wasafi Festival leo. Na ni kama mfuatiliaji mzuri kupitia kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye Instagram account ya mtu mzima Chibu Evara, namzungumzia Diamond Platnumz, utakuwa umekutana ama utakuwa umeona kitu ambacho jamaa amekiposti kupitia ukurasa yake ya Instagram. Lakini kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba bosi wa Wasafi Classic Baby, nazungumzia WCB, Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz, kupitia akaunti yake ya Instagram ametambulisha ndege ambayo wataitumia ama itatumika kwa ajili ya kuzunguka kwenye show za Wasafi Festival. Ndege hiyo ambayo wataitumia wakati wa tour ya Wasafi Festival watakapokuwa pande za Mombasa, nazungumzia pale nchini Kenya 254, na itakuwa ni Disemba 26 ya mwaka huu kabla tujamaliza mwaka 2018. Sasa ndege hiyo ambayo inadaiwa kwamba imeanza kuandaliwa na waandaaji wa show hiyo, ambapo watatumia wasanii wa WCB kuweza kuwachukua kutokea jijini Dar es Salaam kuelekea Mombasa maalum kwa ajili ya show, huku wengine wakidai kwamba inawezekana ndege hiyo jamaa ameweza kuinunua, na mzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, japo mwenyewe bado hajaweka wazi kama ni ya kununua ama ni ya kukodisha. Katika picha ambayo Diamond Platnumz ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram inaonyesha mafundi ambao wapo kazini wakiendelea na kazi, na ikionekana tayari imeshabandikwa picha za Wasafi Festival kwa nje ukiitazama ndege hiyo. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Diamond Platnumz, hashtag mchezo usiuchezee wewe, hashtag kabisa, alafu akaandika Mombasa Mombasa, now you know, hashtag Wasafi Festival 2018, it's more than serious, see you December 26 for Wasafi Festival in Mombasa. Halafu akaandika Morogoro niko kwa njia nao, tukutane Jamhuri Stadium. Hiyo ndo posti ambayo jamaa ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama hujapitia basi sisi tumekusogezea. Na kwenye posti hiyo picha ambayo inaonekana ni ya hiyo ndege ambayo tayari imeshabandikwa stika za Wasafi Festival. Ukipitia kwenye ukurasa wake basi utakutana na hiyo picha na utaweza kuishuhudia. Hayo ndo mapinduzi ya burudani ambayo jamaa anayasema, na though bado hajaweka wazi kwamba ndege ambayo tunaiona ni ndege ya kukodishwa ama ni ndege ambayo ameweza kuinunua kwa pesa yake ambayo ameweza kuitoa mfukoni. Tusubiri tusikie tamko rasmi kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz kuhusiana na ndege ambayo tunaiona ambayo itatumika kwenye tour za Wasafi Festival. Inawezekana tayari jamaa ameshaweka mkwanja na ameinunua, ama inawezekana ameweza kuikodisha kwa ajili ya kuweza kupigia show Alafu baadaye mzigo ukarudi kwa wenyewe. Vyote vinawezekana. Kuwa kwanza subscribe sasa hivi kupitia YouTube channel yetu ya Danny Dee TV, na uniamini mimi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa ama information kila ambapo zinakuwa zinatokea. As usual, mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Check me out kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva. Unaambiwa mgawa pumzi ndo ambaye anatuonyesha ile kesho ambayo tunaiwishi kama ipo.